Kupitia yote tuliyokuwa tumeangalia, lakini tuliangalia fungu ya kwanza, tunahitaji kutambua umuhimu wa upendo. Upendo ndio utakaotusaidia tumalize vizuri. Upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu ni upendo. Biblia inasema Mungu ni imani au Mungu ni tumaini, lakini Biblia inasema Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 8 na mstari wa 16. Na jambo la pili, unahitaji kujua na kuamini katika upendo wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 4:16 na 17. Alafu tatu, unahitaji kutambua kwamba unayo asili ya upendo. Sisi tumezaliwa kutokana na Mungu wa upendo, na ndani yetu asili ya upendo imemiminwa. Warumi 5 mstari wa 5, kwamba upendo wa Mungu umemiminwa katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unaye Roho Mtakatifu, umezaliwa mara ya pili, asili ya upendo unayo tayari. Jambo la nne, unahitaji kuwapenda wengine. Waraka wa kwanza Yohana 4:12. Udhihirisho kwamba unakuwa katika upendo namna unavyowapenda watu wengine, na sio tu kuwapenda wanaokupenda, kuwapenda hata wale wasiopendeka. Maana duniani kuna watu wasiopendeka, lakini pia hata hao inabidi wapende. Inaweza kawa kwenye ndoa yako, inaweza kawa kwa wanafamilia, inaweza kawa kule kazini, wapo watu wasiopendeka, lakini inabidi ujifunze kuwapenda. Namba 5 tuliangalia, unabidi utii na kulitenda neno la Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 4 mpaka 6. Upendo unaweza kuongezeka unapotii neno la Mungu. Sasa Mungu ni upendo, lakini pia Mungu ni neno. Kwa hiyo ukitenda neno utaongezeka katika viwango vyako vya upendo. Namba 6, tenda zile sifa 16 za upendo katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka 8. Tunapomaliza, mashemasi mtanisaidia kugawa karatasi kama nilivyoahidi. Kanisa lilinipa hela ya kutolea, na mimi nimekuwa mwaminifu kutoa zile karatasi. Ni peji 3 za ukiri wa kukusaidia ili uanze kukua katika upendo. Kwa si kila mtu atakayekuwa katika upendo kwa sababu kupata hiyo karatasi inategemea pia na kuitenda, kuitumia, kuisoma, alafu na kufanya vile vilivyomo ndani yake. Namba 7, unahitaji kushinda ubinafsi katika mahusiano. Ubinafsi ni shauku ya kutaka kujipendeza wewe mwenyewe kwa watu wengine kuumia, lakini upendo ni shauku ya wewe kuwapendeza wengine kwa wewe kuumia, na unaumia kwa kutoa kitu fulani. Kwa sababu unaweza ukatoa bila upendo, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Na namba 8 ambayo ndio naendelea nayo leo, unahitaji kuondoa chuki kwa watu wengine kwenye maisha yako. Usiweko na chembe chembe ya kuwachukia wengine, na wakati mwingine unaweza ukawachukie wale wanaofanya vizuri kuliko wewe. Na wakati mwingine changamoto inakuwa kwenye familia. Kwenye familia, wanafamilia wenzako wanafanya vizuri kuliko wewe, unaweza kuanza kuwaonea kawivu. Hata kwa Kaini na Abeli, Kaini mpaka kumuua mwenzake kwa sababu alikuwa na chuki. Chuki, kumchukia. Unamchukia yule anayefanya vizuri kuliko wewe, anayefanikiwa. Kama tusome maandiko haya, maandiko atakayosoma ni mazito. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Naomba uyasikilize kwa makini. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukie ndugu yake yumo gizani hata sasa. Wewe unayesema uko katika nuru alafu unamchukia ndugu mwingine, uko katika giza.
Imempofusha. Katika haya maneno unapata formula hizi mbili. Formula ya kwanza ni ile ya upendo ni sawasawa na Mungu, ni sawasawa na nuru. Ukitembea katika upendo, unatembea katika Mungu na unatembea katika nuru. Ule mstari wa 10. Lakini chuki, uchungu, kutokusamehe ni sawasawa na shetani na ni sawasawa na giza. Ukitembea katika chuki, unatembea katika shetani na unatembea katika giza. Lakini pia maandiko yanatupa hatima kwamba akaa, kwa hiyo anasema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Unapotembea katika upendo wa Mungu hamna kikwazo. Hata kikwazo cha kufika wewe mbinguni kinakuwa hakipo. Lakini unaposema ule mstari wa 9, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Epuka giza la kuwachukia wengine. Hata katika kusoma kuna wengine ambao wana neema wanafanya vizuri, usionee wivu wanaofanya vizuri kwenye maisha. Wengine akianza kitu fulani kinastawi, kinasonga mbele, lakini wewe ukianza kitu fulani hakisongi mbele, kinakufa. Utaanza kuwa na jicho baya kwa wale ambao wanafanya vizuri. Na ile chuki nyingine inaonekana kwenye maneno. Nataka kujua mtu kama anamchukia, sikiliza maneno anayoongea juu yako. Na maneno mengine haongei mbele yako, anaongea kisirisiri, lakini ukawa unasikia sikia. Halo. Na wakati mwingine wachungaji tunasikia mengi, na ukasikia fulani anasema hivi na hivi, na mtu mwingine anaweka kikao vya kusema, na yeye hata hajajua kama unajua kama anakusema vibaya, unanyamaza tu. Halo. Wachungaji, ni wewe mchungaji inabidi uwe mvumilivu, unabeba mambo mengi. Sijui kama mnanielewa. Nilikuwa nasikiliza redio, mchezaji mmoja wa Simba hakuingizwa kwenye timu ya taifa na kocha yule wa zamani Brazil, yule alikuwa anaitwa Maximo. Sasa kwenye redio akawa anamhoji kwamba vipi, unaonaje walipokuacha wewe na ni mchezaji mkubwa kupangwa kwenye timu? Akasema mimi hata wala sina chuki naye. Anasema alichukulia poa, ni bora anaita alipotezea. Wangapi tuko pamoja? Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 20. Waraka wa kwanza Yohana 4:20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kila mtu aseme ni muongo. Kwa maana Mungu ambaye anasema, nirudie tena, naona nimekosea. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kwa kama unasema unampenda Mungu alafu unamchukia ndugu yako, chuki nyingine inaweza ikawa kwenye praise team. Fulani ndio anapewa kuongoza praise, wewe ambao unaona una kipawa, una kaupako, labda unataka mziki mtu fulani upangiwe, naanza kumchukia chukia mwingine. Mimi nimesema hapo. Mwingine kwenye kwaya, nipenda uwe soloisti, upite mbele pale na Lakini wewe upangiwi hizo nafasi, unakaa huko nyuma kwenye wanakwaya wa kawaida, kachuki kanaanza kuibuka. Halo, nasema halo. Kwa hiyo ili tukue kwenye upendo, tuondoe chuki katika maisha yetu. Chuki isiwe sehemu ya maisha yako. Namba 9 ni kukiri neno la Mungu. Funguo ya 9, kukiri neno la Mungu. Nimeandika hapa kutenda na kukiri neno la Mungu. Kutenda tumeshaiangalia tayari, na hii ni ya muhimu kwa sababu neno la Mungu ili lifanyike halisi inabidi uwe karibu nalo. Katika Kumbukumbu 30 mstari wa 14 nasema, lakini lile neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako, li katika moyo wako, upate kulifanya. Kwa kama hujalifanya neno liwe karibu na wewe sana, li katika kinywa chako, li katika moyo wako, liwe kwenye moyo wako. Na mistari mingine ambayo ni ya muhimu, ni muhimu pia kuikariri, ikae kichwani. Na njia mojawapo ya kujikaririsha ni kulitamka neno kwa kurudia rudia. Unapolitamka kwa kurudia rudia, zile sifa 16 za upendo ukizitamka mara kwa mara zitakuwa sehemu yako. Sponji lililojaa maji ukiligusa maji yanatoka. Ukijaribu kukamua, unakamua maji. Na wewe pia ukijaa neno, ukajaa maneno ya upendo, watu wakikugusa kwa makwazo, upendo utakuwa unatoka, upendo utakuwa unaachiliwa. Kwa hiyo tujae upendo, tuwe watoto wa upendo, tuishi kwa upendo, maneno yetu yajae upendo, matendo yetu yajae upendo. Na ule upendo watoto wanapokuja kwako, wengine wanakuja na shari, lakini unapotezea. Nakopa kwa Pastor Debora, kupotezea. Sijui kama ni Kiswahili sanifu. Wangapi tuko pamoja? Hebu tusome Yohana 14 mstari wa 21. Yohana 14:21. Kwa hiyo neno unalolitenda ni ile ambalo umelishika. Yohana 14:21 inasema, nimesoma sehemu nyingine, Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Kwa hiyo uwe na amri zake. Upendo sio jambo la uchaguzi, upendo ni amri. Yesu alisema amri mpya nimewapa, pendaneni. Kwa hiyo ni muhimu sana kulishika neno, ulishike neno, ulikiri, ulitamke. Na kwa sababu nilisema upendo, imani imeanzisha safari ya mwamini, lakini kinachomalizia safari yako ufike mbinguni sio imani, ni mzee upendo. Inabidi tumkamate sana huyu mzee upendo, hata kama muitikie amen, naendelea kuhubiri. Namba 10, unahitaji kujaza mawazo yako, mawazo, maneno na matendo yako na upendo wa agape. Jaza mawazo, maneno na upendo wa agape. Kuna maneno mengine unaweza ukasema alafu ukakuta kwamba kama hujatafakari unaona haya mawazo yanamuumiza mwingine. Kuna maneno yanayojenga, kuna maneno yanayobomoa. Kwa hiyo unavyoongea, ongea maneno yaliyojaa upendo wa Mungu.
Ya New International Version inasema ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Tunene maneno yanayoponya, maneno yanayoganga, maneno yanayotia moyo, badala ya maneno ya kuchoma kama upanga na kuharibu mahusiano. Mimi nimesema hapo. Nisome waraka wa kwanza Yohana 3. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana kiliandikwa na mzee wa upendo. Mzee Yohana hata alipokuwa mzee alikuwa anapeleka madhabahuni, hana mahubiri marefu, anawaambia penda neno, penda neno, ndio ilikuwa ujumbe wake. Na kitabu cha waraka wa Yohana, katika wanafunzi wa Yesu, Yohana ndiye aliyekufa akiwa mzee sana, na kuna wakati walijaribu kumweka kwenye pipa la mafuta, lakini hakuungua. Baadaye wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo, kingine wanasema wakambanish kwenye kisiwa cha Patmo ili afie kuna huko kwenye kisiwa cha Patmo ndio akapokea kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia. Wamekufa akiwa mzee sana, wengine walikufa mapema, lakini huyu alikufa ameshiba siku. Waraka wa kwanza Yohana 3:16 mpaka 18. Waraka wa kwanza Yohana 3:16 mpaka 18. Inasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyu? Mstari wa 18 unahitimisha kwa kusema, watoto wadogo tusipende, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tusipende kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa hiyo matendo yanaongea zaidi. Matendo yetu yajae upendo. Ndani ya kitu kinachoitwa dhambi kuna ubinafsi. Dhambi yoyote ndani yake ina ubinafsi, umimi. Dhambi ya zinaa kwa mtu kwenye ndoa ni maana kwamba kunatanguliza ubinafsi, shauku ya kutaka kujipendeza wewe mwenyewe kwa watu wengine kuumia. Kwa hiyo tujae upendo kwenye mawazo, matendo na maneno. Namba 11, uwe mwepesi wa kusamehe. Kenneth Hagin, babangu wa kiroho, anatoa mfano kwenye kanisa lake alipokuwa anachunga, kulikuwa na familia mbili. Familia moja walikuwa wazito wa kuponywa anapowaombea, pokea uponyaji na uzito. Familia nyingine walikuwa wepesi wa kuponywa. Alafu alichogundua baadaye, baada ya utafiti, ile familia ambayo walikuwa wazito wa kuponywa walikuwa wazito wa kusamehe, na wale waliokuwa wepesi wa kuponywa walikuwa wepesi wa kusamehe. Katika hizi familia mbili, wewe ungekuwa familia hii, yaani wale wazito wa kusamehe na wazito wa kupokea muujiza, au ile mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kupokea muujiza. Naomba nisome hili andiko, Petro wa kwanza 4 mstari wa 8. Petro wa kwanza 4 mstari wa 8. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Upendano Usitiri wingi wa dhambi. Hili andiko liko pia kwenye Mithali 10:12, ndio lilikonukuliwa. Mithali 10:12 anasema kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana usitiri makosa yetu. Kupendana usitiri makosa yetu. Kwenye Petro wa kwanza 4:8, kupendana usitiri wingi wa dhambi. Sasa kusitiri wingi wa dhambi kunamaanisha nini? Tafsiri ya Amplified Bible, ile Classic Edition, inasema hivi: above all things have intense and unfailing love for one another. Zaidi ya mambo yote muwe na upendo mkubwa na usioshindwa mmoja kwa mwingine. Alafu anamalizia, for love covers a multitude of sins. Alafu kwenye mabano, forgives and disregards the offenses of others. Sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwenye mabano, unasamehe na kupuuza makwazo ya wengine. Upendo usitiri wingi wa dhambi, manake unasamehe. Uwe mwepesi wa kusamehe. Na kusamehe sio kujisikia, sio tendo la hisia, ni tendo la utashi. Uamue kusamehe. Kwa lugha ya Debora, uamue kupotezea. Uwe mwepesi wa kupotezea. Mmoja kama anasema, mchungaji, mimi yani naumia sana, watu wanaponikwaza naumia, naumia. Sasa ukiumia pia uwe mwepesi wa mchungaji, napokwazwa nasamehe. Hakuna kanisa ambalo ni kamilifu. Hata ndoa, hakuna ndoa ambayo ni kamilifu, ina mapungufu, kwa sababu wanandoa hao. Hata Dr. Myles Munroe anasema marriage is two imperfect people making perfect vows before the imperfect God. Ndoa ni watu wawili ambao sio wakamilifu, wanafanya viapo vikamilifu mbele ya Mungu aliye mkamilifu. Kwa hiyo hata unapofanya vile viapo vya ndoa, wakati mwingine kuna wanandoa wanakosea kosea. Niliona kwenye mtandao mmoja alipo ni mwanamke alikuwa ni mzungu alafu mwanaume ni Mwafrika, anapoongozwa viapo, nafikiri na wengine nilishakutana na hicho, na mke wangu aliwahi kunionyesha, lakini kwa tayari nimeshaiona. Wakati ana hapa kwamba atamtii, akauliza pale pale, nani nitamtii? Maana hategemei kwamba atakuwa anamtii mume wake, ana mtazamo wa kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Upendano usitiri wingi wa dhambi inamaanisha pia maana nyingine, disregards the offenses of others, kupotezea au kupuuza, kudharau makwazo ya watu wengine. Wakati mwingine ukiwekea sana makwazo ya watu wengine, hata mbingu unaweza usione. Sababu niliwasomea wiki iliyopita Mathayo 24 mstari wa 12 inasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Tafsiri nyingine inasema kwa sababu ya kuongezeka makwazo upendo wa wengi unapoa. Mpendwa mmoja alikuwa na Pastor Debora alikuwa anasimulia, walikutana na mchungaji Arusha kwenye mkutano, alafu akaja siku moja, akaja kwa huyu mchungaji wa Dar es Salaam, akampigia simu, akafikia kwake usiku, akakomba vitu vile alivyoweza kuondoka navyo, alafu akaondoka. Unaona, zamani zile za kale, miaka ya 80, wakati tunaokoka, ukienda kwenye kanisa la wokovu ukasalimia na Bwana asifiwe, unapokelewa, wanaweza kupata mahali pa kulala. Lakini siku hizi ndio hiyo, haya maasi yameongezeka.
Lakini pia Biblia inafundisha mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara anafanya nini? Mjinga huamini kila neno. Mithali 14. Hebu nisome. 14:15. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendayo. Mpendwa mmoja alikuwa ananiambia anapomjaribu mtu ni kama vile watu wa upelelezi wanavyopeleleza, labda wa polisi na nini, wanamhoji mtu, baada hapo wanakuja kumhoji maswali yale. Mtu ambaye mwingine anajichanganya, anapojichanganya tayari nakupa nini kwamba huyu sio mkweli. Muongo anaanza kasahau kwamba alisema uongo, kwa hiyo anasema kitu kingine ambacho ni tofauti na kile alichoulizwa. Kwa hiyo tunaruhusiwa pia kuwapima watu, usimwamini tu mtu kwa sababu anaitwa mpendwa. Ni kibibilia pia. Mimi nimesema hapo na nyie mmesikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hizi sifa 16 za upendo, kwenye Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 7, tafsiri ile Amplified inasema love believes the best of every person. Love believes the best of every person. Upendo naamini katika yale yaliyo bora ya mtu. Kwa unapotembea kwenye upendo, naamini katika yaliyo bora. Kwa mtu fulani umemwamini, alafu nasikia taarifa ambayo ni tofauti, inabidi uamini katika yaliyo bora ya yule mtu. Mchungaji mmoja kule Marekani alikuwa anaenda kwenye semina. Wakati anaenda akapita kumsalimia baba yake. Baba yake alikuwa anaishi nyuma ya baa. Sasa mchungaji alipoonekana anaingia kwenye baa, baadaye pite kule nyuma akamsalimia baba yake, watu wapeleka kwenye semina kule, kwa tumemuona mtumishi wa Mungu anaingia kwenye baa. Kwa hiyo karibu sifa yako. Ulimuona alikuwa anafanya nini huko kwenye baa? Kuna watu wengine wanakuwa mwepesi kwa sababu umemuona. Na sehemu zingine za kula zinaanza kuwa kuna chakula, lakini humo kuna vilevi. Kumbuka nilienda Uganda, wageni wangu walinipeleka kwa sehemu ilikuwa kuna kelele, alafu nikaona watu wengine wanaokunywa vilevi wanakula wanakunywa vilevi, na huku chakula wengine na tumeagiza chakula, kuna kelele mengi. Sasa unaweza kumuona mtu ameenda, lakini kumbe ameenda kwa lengo la kula. Kwa hiyo usio mwepesi kwa sababu umemuona mtu anaingia sehemu fulani kwenye nyumba ya wageni, inaonekana kuna mgeni anaenda kumsalimia. Lakini unaweza kuzusha kama nilimuona kabisa, ulimuona alikuwa anafanya nini? Upendo naamini katika yaliyo bora ya mtu. Nakumbuka natoka Mbeya, niko na mdogo wangu wa mwisho ambaye sasa hivi tulimtuma ndugu zetu kule Zambia. Shemeji yangu alipata ajali, kwa hiyo akawa ametangulia, walikuwa mahututi wako kwenye ICU, akamwambia tangulia, na mimi pia nategemea kwenda tarehe 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niko na huyo mdogo wangu wa mwisho, natoka Mbeya, ameomba lift, anakuja Dar es Salaam na drive. Nilipofika Iringa, mpendwa mmoja akaniona na akapiga simu kwa mke wangu kwamba nimemuona mtumishi wa Mungu yuko na dada pale mbele. Na mke wangu akapiga simu, uko na nani hapo mbele? Ili ajidhihirishe kwamba bwana mtu unayemwamini inabidi. Simu ikapigwa, nikasema niko na mdogo wangu Catherine ameomba lift. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye magari pia wanatakiwa kuwa mwangalifu, mtu ambayo mshirika anaweza kaomba lifti alafu taarifa zikaenda ambazo sio zenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa pia hata wale tunaoomba lifti tuwe waangalifu. Mahali fulani ukiona mtumishi anakupita, inawezekana analinda ushuhuda isije ikaleta mambo mengine.
Wa kusamehe, usiwe mzito wa kusamehe. Wale waliokukosea usiweke ripoti ya mabaya unawaza, waachilie katika maombi. Na tukumbuke Biblia inasema tukapowasamehe wengine na sisi Mungu atafanya nini? Atatusamehe. Tukishindwa kuwasamehe wengine na Mungu naye anashindwa kukusamehe wewe. Kwa hiyo mlango wa wewe kusamehewa ni jinsi tunavyowasamehe watu wengine. Somo halijaisha. Tumekubaliana tuwe na muda wa maombi. Kwa inabidi niwe mtii wa ratiba ya maombi. Hebu inuka pale ulipo. Sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya uchungu, roho ya kutokusamehe katika maisha yangu haina nafasi. Nakataa kuwachukia wengine, nakataa kuwachukia wanaofanikiwa.
Kataa
Kwa jina la Yesu natamka kwamba nawasamehe wale walionikosea.
kwa jina la Yesu. Natamka ya kwamba nawasamehe wale walionikosea.
Ee Mungu, naomba utakase moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, takasa moyo wangu.
Ee Mungu, naomba utakase moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, takasa moyo wangu.
Neno lako limesema katika Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha
Neno lako limesema katika Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha hata.
atapata rehema. Naomba rehema, damu ya Yesu initakase katika jina la Yesu.
Naomba rehema, damu ya Yesu initakase katika jina la Yesu.
Natamka kuachilia wote walionikwaza, wote wanaonitakia mabaya, na wasamehe katika jina la Yesu.
Natamka kuachilia wote walionikwaza, wote walionitakia mabaya, na wasamehe katika jina la Yesu.
Ee Mungu, naomba rehema, naomba unirehemu katika jina la Yesu.
Ee Mungu, naomba rehema, naomba unirehemu katika jina la Yesu.
Hebu tukatae, sema tunakataa kila roho ya
Kila roho